Mtazamaji, hii ni Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania, na hapa ni Nzuguni, mahali ambapo panajengwa nyumba 3500 za watumishi wa umma. Nyumba hizi zitakwenda kuwasaidia watumishi wa umma ikiwa ni sehemu ya kuboresha makazi ili kuongeza uweledi katika ufanyaji kazi kwa wananchi. Mtazamaji, mimi naitwa Beni Mwanantala, nipo Nzuguni Dodoma. Kama ambavyo unaona, nyumba zote unazoziona zinajengwa, zinasimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Leo tutafahamu mradi huu umefikia asilimia ngapi na kazi inakwendaje.
Mradi huu tulianza tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka jana 2021 na tunatarajia kukamilisha tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Na mpaka sasa katika utekelezaji tuko asilimia 70. Nyumba 102 ziko hatua ya umaliziwaji na nyumba 48 ziko hatua mbalimbali za msingi na unyanyuaji wa boma.
Kwa mtu ambaye anaungana nasi kwenye kipindi chetu angependa kufahamu nyumba zinazojengwa hapa ni za aina gani?
Nyumba zinazojengwa hapa ni nyumba za kawaida za chini ambazo zina ukubwa wa square mita 100, zina vyumba vitatu na sebule ambavyo vinaweza vikamwezesha mtumishi kuishi na kuongeza ufanisi katika majukumu yake na hasa kumboreshea mazingira yake ya nyumbani. Lakini pia ziko kwenye kiwanja cha square mita za mraba 600 ambazo zinatosha kabisa kumpa mtumishi mazingira mazuri ya nje, kwa maana ya garden, sehemu za kukaa, sehemu kidogo za kucheza na watoto, sehemu za kupaki magari na sehemu za kuweka majani na vivuli vya miti kwa ajili ya kumboreshea mazingira ya nyumbani.
Aha. Na tuambie kazi zingine zinazoendelea katika mradi huu ni zipi? Tunaona kuna sehemu wanachimba msingi, wengine wanapiga rangi na vitu kama hivyo hapo.
Ndio, kwa sasa kazi tunazoendelea nazo za upigaji rangi kwa hizi nyumba ambazo ziko hatua ya mwisho, kuna ufungaji wa vifaa vya umeme, ufungaji wa vifaa vya bomba na maji taka, lakini pia kuna zoezi la uendelezaji wa nyumba 48 ambazo kama nilivyosema hapo awali ili kukamilisha nyumba zote 150. Lakini wakati huo huo tunaenda sambamba na kauli mbiu ya serikali ya Dodoma ya kijani. Tumeendelea kupanda miti na miti imeendelea kukua kwa ajili ya kusaidia kupunguza hii hali ya jangwa kwa eneo letu ili kuboresha mazingira.
Ya, ni wazi kweli, hata mimi miti naiona ni mizuri kweli kweli, namna ambavyo inapendeza. Hebu tuambie kidogo, tukiangalia katika picha za juu, tumerusha drone hii inaonyesha namna ambavyo picha zinaonekana katika majengo haya. Yanaonekana majengo mazuri sana. Na vipi ubora?
Ubora tumezingatia kama ambavyo wakala wa majengo inavyosimamia ubora wa majengo ya serikali. Kila kifaa kinachotumika hapa kimezingatiwa ubora wake, kupimwa, tofali zimepimwa, nondo na vitu vinginevyo ambavyo taratibu za ujenzi zinaturuhusu kuvipima kwa ajili ya kuhakikisha ubora. Lakini kwenye swala la ubora, timu ambayo inasimamia hapa ni watu ambao wana weledi, wamefanya hizi kazi kwa muda mrefu, wana uhakika, na ndiyo maana wakaaminiwa kuletwa kwenye mradi mkubwa kama huu wa nyumba 3500.